Yeah, former President Uhuru Muigai Kenyatta. Gachagua analia. Uhuru Muigai Kenyatta aliungana na Raila Amolo Odinga na Raila Amolo Odinga akapea Uhuru zile mavitu. Wanasemanga Raila ni mtu wa dawa, mtu wa sijui nini. So Gachagua anasema zile kondoo zenye waliiba inapiga kelele kwa boma yake halali. Gachagua halali kwa boma yake. Sasa saa hizi anasema Raila ameungana na Uhuru wakaweka uganga. Ukifika kwa geti ya Gachagua, kondoo. Kwa geti kondoo inalia. Kwa nyumba ya Gachagua, Gachagua halali. Gachagua hana amani kwake. Sasa inabidi Gachagua atafute Uhuru Muigai Kenyatta na amepromise atarudisha hizo kondoo. Sasa tunaambia Gachagua, wakati wa kurudisha kondoo zilipita. Wacha kondoo zibweke kwako. Ujifundishe kuiba ni mbaya. Juu kuiba sasa hivi unasema ulifundishwa na Ruto. Sasa hizi Gachagua anasema Ruto ndiye alimfundisha kuiba. Ruto ndiye alimtuma. Ajui Ruto na Raila walishakaanga pamoja 207, 207. Na Ruto anajua na Raila vizuri. Sasa kenye Gachagua sasa hizi anapitia, Gachagua ako na sleepless night. Gachagua kwa amani tu. Hii night itakuramba. Na sasa hizi kenye KIMEUMANA zaidi. Ruto alikuwa huko kwetu huko Nyanza. Kwa bahati mzuri ama mbaya, nilikuwa nyumbani, si kwa ubaya. Watu wakaletewa 2,000 mbili, unanunua nao unga. Pesa huwezi kataa. Nani anaacha pesa? Kama pesa ni unatafuta. Sasa sisi tulikuwa tuko online. Unapewa zako mbili na wewe unajua nani unakutoka hapo. Raila Amolo Odinga. Sasa sisi Ruto anasema pesa hakuna hii Kenya. Huko Nyanza Ruto amemwaga pesa kumwaga. Bora wewe umefikisha tu 18 years, 2,000 mbili mbili. Kila mtu 2,000. Sasa hizi na hapa chini unaambiwa pesa hakuna Kenya. So tunajiuliza Ruto bado ana campaign ama anafanya nini? Kati ya William Samoei Ruto na ule Mkisii anaitwa Mbarambamba hakuna tofauti. Juu ukiona dancing style ya ule Mbarambamba na vitu zenye Ruto anasema ni ma brothers. William Samoei Ruto ni ndugu ya Mbarambamba kutoka Kisii. Juu hao ni mjamaa wa vituko. Muda anajiita yeye ni president. Hiyo ilipata kama bado nilikuwa nyumbani. Anasema yeye ni rais. Anasema sasa hii kila ward anataka kuongeza police station. President sana anaongea, analetea vitu hizo. Nataka kila ward ikuwe na police station na anasahau pale Sondu na watu wanafanya nini? Watu wanauawa pale. Alafu mic haikuwa imefungwa. Mic kama hii, unajua ukiongea usipofunga mic watu wanasikia, lakini wewe hujui. Anauliza Kindiki, tunaweza danganya aje tena? Kindiki mwenyewe wako na mwenyewe walikuwa na Kindiki kwa gari. Sasa mic Ruto alikuwa anadhani maybe amefunga mic. Anauliza Kindiki wakijua je gari. Tudanganye hao watu tena aje? Kindiki anasema pale Sondu watu wafanyiwe reshuffling. Alafu anasema juu ya gari akisema hii vita inaendea hapa Sondu, ama OCS wote na OCS OCPD watolewe. Na sasa hizo hapo na ukiona huyu jamaa vitu zenye anasema amekuja kufungua hii maneno ya samaki. Ruto anadanganya juu ya gari, rais mwenye saizi anafanya kazi anasema within 2 weeks samaki itakuwa ikitolewa hapo yenye inatoshana na mtoto mwenye amezaliwa. Samaki inatoshana na mtoto mwenye amezaliwa ikuwe exported. Hata kama wewe ni mjinga kiasi gani, 2 weeks mtoto anaweza toshana na samaki toshana na mtoto mwenye amezaliwa. So mjua William Samoei Ruto, sisi tumekuheshimu, lakini tunaona vituko zenye unafanya kulingana na sisi watu wa Nyanza na watu wa Central. Si na tunaweza ona tumeanza kuona faida yako, lakini sisi na hatutaki hiyo. Ulishaamua kudanganya Wakenya na manifesto yako, vitu zenye unasema kulingana na vitu zenye uliandika haingiani hata kidogo. Sasa muda kienda, budget ilikuwa 1 billion. Na yeye sasa amesema kila constituency anatembea kwa hii 1 billion, anasema Nyando nimeacha 1 billion. Huko Siaya kwa hizo constituency zote 1 billion. Hizi pesa zinatoka wapi? Tunaambia William Samoei Ruto, wakati ya kudanganya watu ilipita. Sasa hii ni wakati ya kazi. Na kama kazi imekushinda, tafadhali wachia Kindiki afanye kazi. Juu saa hizi na anasema Kindiki na Mudavadi ndio watu wake. Gachagua amewekwa kwa wapi? Kwa baridi.
Na anaambia Gachagua zidi kushona makoti kubwa juu ya baridi. Asanteni.